Sawa bwana Poshi, tumekuzoea kwenye mambo mbalimbali ambayo unayafanya, lakini actually tunajua wewe ni mtu wa watu wengi na tulitarajia pia kukuona kwenye mambo mengi mbalimbali, lakini sio mtu wa kutokea sana.
Yeah.
Actually dada yetu Wema Sepetu juzi kati hapa alikuwa na birthday yake.
Mm.
Nilitamani kukuona Posh Queen, lakini haukuweza kutokea. Shida ilikuwa ni nini?
Jamani, mbona nilikuwepo sasa nichelewa kuja.
Ulichelewa kufika?
Yeah.
Okay, nadhani uliisikia pia kauli ya mama ukiwa nawe kama msichana Poshi.
Mm.
Tunajua mnapitia changamoto nyingi na frame ambazo mko nazo. Kauli ya mama Wema kumwambia Wema kwamba amechoka kudhalilishwa, ukiwa kama mtoto wa kike, kwako ilikujenga kwa kiasi gani?
Ah, mi naomba nisiliongelee hilo sana kwa sababu yule ni mzazi, so siwezi nikasema amekosea au ni nini.
Yes. Yeah.
I think ni mambo ya kifamilia watakaoongea. Yeah.
Okay, usiku kama huu huko tunazoea kwamba unakuja na mtoto wako wa pembeni. So vipi?
Mm.
Na shemeji yetu umechukua cha nyumbani au inakuwa?
Ah, jamani, sio lazima uje na shemeji yenu haishi hapa. Yeah.
Eh, anaishi wapi?
Anaishi nje.
Anaishi hapo, sio Mbongo.
Ni Mbongo.
Okay, Poshi, tuizungumzie hii new generation ambayo inafanya vizuri sana hususan Aslay.
Yeah.
Tunaelewa kuna mambo mengi ambayo Aslay kipindi cha kati alipitia au ukimya wake na vitu vinginevyo, lakini tumemwona amerudi kwenye nyimbo 100 hizi hapa na leo surprise imekuwa kubwa sana.
Yeah. Yeah.
Poshi anatarajia nini kukiona kwa Aslay leo ukiachana na nyimbo 100 ambazo tunaenda kuzisikiliza? Kitu gani ambacho umekimisi kwa Aslay ukiona leo ndani?
As I said, Aslay ni a great performer. Kila mtu anajua ana talent kubwa.
Yeah.
So natarajia kuenjoy. That's the only thing that I can expect from him. Yeah.
Ah, okay. Poshi hapo hapo kwenye accessories yako hii hapo cheni. Ni kiasi gani cha pesa ambacho ulinunua? Yes, Poshi wewe.
Sio na nyingi.
Kama unajua wewe ni boss wetu. Kiasi gani?
Sio nyingi sana, tuachie tu hapo.
Kama dola ngapi?
Oh, jamani.
Okay.
Ni zawadi, sikumbuki.
Zawadi. Kutoka kwa shemeji yetu.
Poshi, labda nikutoe kidogo hapo.
Mm.
Umekuwa ukihusishwa na mastaa wengi sana Poshi.
Yeah.
Kwa bwana Posh Queen alikuwa yuko karibu na Diamond, alikuwa yuko karibu na nani, hizi tuhuma nadhani ulikuwa unaziona sana.
Yeah.
Leo nimepata nafasi ya kuonana nawe, nilikuwa nataka nifahamu pindi ulivyokuwa unasikia kwamba Posh Queen ana relate na ukaribu wa Diamond, ulikuwa unaichukuliaje na ilikuwa inakupeni kiasi gani, au labda comment gani za familia labda zilikuwa zinakuja kwako?
Kawaida jamani. Sasa Diamond kila mtu anasingizwa. I think it's just normal. Mimi sikuwa kwamba inaniumiza au na nini, as long as najua ukweli, huwezi kuzuia watu kuongea. So it's just normal.
Lakini wenyewe wanasema alisemwalo.
Hilo alipo.
Na pia vipi kuhusiana na muonekano wako? Kumekuwa na
Okay, moja ya kitu ambacho nimekiona Instagram hasa kwa watu maarufu ni kufurahishwa na ile video ambayo Tessy Chocolate alipost kwenye Instagram account yake akiwa anacheza na mtoto wake na vitu kama hivyo, lakini pia niliona wengine walitamani wawili hawa warudiane na vitu kama hivyo. Kwako pia ni moja ya kitu ambacho unatamani kuona Aslay na Tessy wanarudiana kama hivyo?
Ah, kwa sababu mimi mwenyewe nina baba watoto wangu. Si mnamjua?
Hey, tunamjua.
Kwa hiyo siwezi mimi mwenyewe kurudiana naye. Kwa hiyo hayo ni maamuzi yake mwenyewe Tessy na Aslay wakiamua wao kurudiana it's okay.
Okay.
Kwa nini Rushaynah hawezi kurudiana na baba mtoto wake?
Wewe unaweza kumrudia ex wako?
Hainategemea
Ah, mimi siwezi kurudia ex yoyote.
ex yoyote, sio tu baba mtoto wako.
Hapana, yani nikishaenda kuna haja gani ya mimi kurudi wakati niliondoka? Kama tulishindwa kusolve matatizo yetu mpaka tukaamua kwenda, kwa hiyo hatuwezi kurudi tukarekebisha chochote.
Na kwa yale maneno ambayo watu wanazungumzaga, kumbe hakunaga ukweli hapo kati.
Hamna ukweli, labda lakini makubaliano yao, lakini kila mtu ana makubaliano yake.
Okay.
Is it okay kumzungumzia vibaya ex wako?
Sio sawa.
Okay. Ukiona mtu anamzungumzia vibaya ex wake, wewe unaitafsiri vipi?
Hata make songs ananiongeleaga vibaya jamani.
Okay.
It's fine, kila mtu anavyoamua yeye mwenyewe, kama akiamua kuongelea vibaya it's fine pia.
Okay.
Yeah.
Huwa inakugusa kwa kiasi gani kuona ex wako anakuongelea maybe vitu ambavyo si vya kweli?
Mimi karibia stori zote ambazo mnazo sio za kweli kutoka kwa ex wangu, lakini kawaida unazoea kwa sababu ya unazoea tu kawaida.
Okay. Okay, ishafika time kuona kuna haja ya kumjibu ex wako?
Sometimes natamani, lakini kuna nafsi inaniambia ah, kwani ukimjibu, kwani ukinyamaza unafanyaje? Unapungukiwa nini? Kwa hiyo nanyamaza tu, naachana nao kwa sababu mwisho wa siku yeye ni ex tu, atabaki kuwa ex. Hata akiongea, afu unajua mtu akiwa anaongea sana maana yake anatapatapa yeye. Kwa hiyo unamwacha yeye aendelee kuongea.
Okay.
As long as wewe uko mahali salama, nafsi yako iko fresh, hauna haja ya kujibishana na mtu, unamwacha tu, kila kitu kinakuwa kinaendelea kama kawaida.
Okay. Ulihisi ukimjibu labda unaweza ukawini au yeye kukuongelea yeye amewini?
Sasa yeye kuniongelea sijui, mimi kumjibu siwezi kuwini kwa sababu hainisaidii chochote nikimjibu mtu.
Okay. Sawa, moja ya kitu ambacho pia kiliongelewa ni mara ya Baada ya wewe kuonekana ukiwa Konde Village na HARMONIZE, wengi wakatafsiri kuwa labda uko pale.
Maswali yametosha.
Leo tumalizie hili.
Hili la mwisho, la mwisho Ru.
Watu wakahoji kwamba unafanya vile kwa ajili ya kumuumiza ex wako na vitu kama hivyo. Wakaribu ulionekana.
Kufanyaje yani sijaelewa.
Kuonekana Konde Village vile, kuposti picha mara ya kwanza nakumbuka uliposti picha.
Mimi nikishaachana na mtu maanake mimi nime move on.
Okay.
Si ndio? Na mimi si ndo niliacha. Sasa nianze kumuumiza mtu mwingine wakati mimi mwenyewe ninajua nipo na furaha zangu, nimuumizeje mtu jamani?
Okay. Lakini watu huwa wanajiuliza sana hili. Hata mimi pia nilishawahi kujiuliza kwa sababu for the first time tulikuona stories zikawa nyingi, watu wakasema na date na HARMONIZE, wengine wakasema na date na Jembe ni Jembe. Mimi nikasema hapana, Ru mimi namfahamu vizuri kabisa, ana type zake. Inakuwaje hizi story? Baadaye tukakuona tena huko na HARMONIZE, tena alikuwa ametoka kupokea airport kama nakumbuka vizuri.
Rajabu ni rafiki yangu jamani, hii nadhani nishaliongea sijui karibia mara ngapi. Ni rafiki yangu.
Na Jembe ni Jembe.
Hatuna jembe ni jembe, mimi sina mazoea naye.
Yeah.
Zaidi tu ya kumuona, kumheshimu, kumsalimia basi, sina mazoea naye yoyote.
Okay.
Okay.
Kwa zile story ambazo watu walikuwa wanaziweka kwenye mitandao ya kijamii ni za kwao wanazusha.
Yeah, wamezusha wao wenyewe.
Ila Ru, safari za
Maswali yametosha jamani, naomba nipite, maswali yametosha.
Dubai zimekuwa nyingi. Safari za Dubai zimekuwa nyingi dada.
Ndio, kwa nini zisiwe nyingi?
Kuna biashara gani kule ambayo unaifuatilia sasa hivi?
Biashara zangu tu jamani, siku nikiamua mzione.
Tuambie, mimi ni mteja mzuri sana wa watu ambao wanasafiri kwenda Dubai jamani.
Hapana, wewe biashara yangu huwezi kuwa mteja wake.
Biashara gani?
Unafanya biashara gani hiyo?
Sawa bwana Posh, tumekuzoea kwenye mambo mbalimbali ambayo unayafanya, lakini actually tunajua wewe ni mtu wa watu wengi na tulitarajia pia kukuona kwenye mambo mengi mbalimbali, lakini sio mtu wa kutokea sana.
Yeah.
Actually dada yetu Wema Sepetu juzi kati hapa alikuwa na birthday yake. Nilitamani kukuona Posh Queen lakini haukuweza kutokea. Shida ilikuwa ni nini?
Jamani, mbona nilikuwepo sasa nichelewa kuja.
Ulichelewa kufika?
Yeah.
Okay, nadhani ulisikia pia kauli ya mama ukiwa nawe kama msichana Posh. Tunajua mnapitia changamoto nyingi na frame ambazo mko nazo. Kauli ya mama Wema kumwambia Wema kwamba amechoka kudhalilishwa, ukiwa kama mtoto wa kike, kwako ilikujenga kwa kiasi gani?
Mi naomba nisiliongelee hilo sana kwa sababu yule ni mzazi, so siwezi nikasema amekosea au ni nini.
Yes. Yeah.
I think ni mambo ya kifamilia watakaoongea. Yeah.
Okay, usiku kama huu huko tunazoea kwamba unakuja na mke wako wa pembeni. So vipi? Na shemeji yetu umemwacha nyumbani au inakuwa?
Ah, jamani, sio lazima uje na mtu shemeji yenu haishi hapa. Yeah.
Anaishi wapi?
Anaishi nje.
Anaishi sio Mbongo.
Ni Mbongo.
Sawa bwana Posh, tumekuzoea kwenye mambo mbalimbali ambayo unayafanya, lakini actually tunajua wewe ni mtu wa watu wengi na tulitarajia pia kukuona kwenye mambo mengi mbalimbali, lakini sio mtu wa kutokea sana.
Yeah.
Actually dada yetu Wema Sepetu juzi kati hapa alikuwa na birthday yake. Nilitamani kukuona Posh Queen lakini haukuweza kutokea. Shida ilikuwa ni nini?
Jamani, mbona nilikuwepo sasa nichelewa kuja.
Ulichelewa kufika?
Yeah.
Okay, nadhani ulisikia pia kauli ya mama ukiwa nawe kama msichana Posh. Tunajua mnapitia changamoto nyingi na frame ambazo mko nazo. Kauli ya mama Wema kumwambia Wema kwamba amechoka kudhalilishwa, ukiwa kama mtoto wa kike.